Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya JC Swahili Movies. Hii ni Love Destiny. Asanteni sana kwa wale ambao tayari mmesha subscribe channel yetu ya YouTube. Washa kengele kabisa ili tukiweka video mpya uwe wa kwanza kupata. Na tunaomba maoni yako katika kila video kuhusu hii story. Una comment tu hapo, mambo yanaendelea. Tuendelee sasa. Baada ya usiku mrefu wa mawazo na ukimya, Loveness alitoka kuoga, lakini moyo wake bado mzito. Akiwa chumbani anachana nywele zake taratibu, akimwangalia mume wake John aliyekuwa bado amelala. Alimwambia kuwa anaondoka kwenda kazini, naye John akamjibu kwa sauti ya usingizi kuwa sawa. Loveness akamuuliza kwa uchungu, hata kuamka kunipeleka kazini umeshindwa? Lakini hakupata jibu. John alinyamaza kimya. Ukimya ule ulizungumza zaidi ya maneno elfu. Loveness alitoka chumbani, akaingia sebuleni peke yake, akavuta pumzi ndefu, kisha akapiga simu kwa bodaboda. Alimwomba aje amchukue, kwani alikuwa amechelewa sana kwenda kazini. Akiwa barabarani amekaa nyuma ya pikipiki, upepo ukimpiga usoni, mawazo yakimzonga moyoni. Alimuuliza dereva wa bodaboda kama ameoa. Dereva akamjibu kuwa ndio, nimeoa. Ndani ya moyo wake, Loveness alianza kulinganisha majibu yale na maisha yake mwenyewe. Alimuuliza jinsi anavyoishi na mke wake, na dereva akasimulia kwa utulivu kuwa maisha ya ndoa yanahitaji heshima, uwazi na kutumia muda na familia. Alieleza kuwa yeye hufanya kazi kila siku, lakini hujitahidi kurudi nyumbani mapema kukaa na familia yake, kucheka na kufurahi pamoja. Ndiyo maana migogoro haipati nafasi kirahisi. Maneno yale yalimgusa Loveness moyoni. Akatambua kuwa kupendwa kwa kweli huonekana kwa vitendo, si kwa kelele. Baada ya muda mfupi, walifika kazini Masaki. Loveness alishuka kwenye pikipiki, akamshukuru dereva, kisha akaingia ofisini. Ndani ya ofisi alikutana na rafiki yake wa karibu Salma. Salma alimwangalia usoni akaona uchovu usio wa kawaida. Alimwambia, uso wako umechoka. Akamwambia baada ya kazi twende saloon. Loveness alikubali, lakini akaomba kwanza wafanye kazi, akiahidi kuwa baadaye atamweleza kila kitu. Akamwambia Salma, amelia sana na kuna mambo mengine maishani ni magumu sana kuyabeba peke yako. Salma alimwangalia kwa huruma, ingawa hakujua nini hasa rafiki yake alikuwa anapitia. Kadri masaa yalivyopita, Loveness alizidiwa na mawazo. Hakupata usingizi usiku. Macho yalikuwa yanauma, mwili ulikuwa umechoka. Akiwa kazini, akainama taratibu na kuweka kichwa juu ya meza. Mfanyakazi mwenzake alimkuta katika hali ile, akauliza kwa mshangao, kwa nini analala kazini? Loveness alinyanyua kichwa, akajitetea kwa kusema amechoka kidogo tu. Salma aliyekuwa pembeni aliona yote kwa mbali. Ndani ya moyo wake alianza kujiuliza, ni nini kimempata rafiki yangu? Alijua Loveness ni mtu mstaarabu, hana tabia mbaya, lakini siku ile hakuwa yule Loveness aliyemzoea. Na hapo ndipo Salma akatambua kuna maumivu ambayo hata rafiki wa karibu huona ugumu kuyafikia. Wakati mwingine maumivu ya moyo huonekana kwa uchovu wa mwili, na wakati mwingine ukimya wa mtu ndio kilio chake kikubwa zaidi. Muda uliendelea kusonga na hatimaye muda wa chakula cha mchana ukafika. Salma alimfuata Loveness akamwambia kwa upole kuwa waende wakale pamoja. Loveness alitabasamu kwa maumivu, kisha akasema kuwa hata kama angekuwa na hamu ya kula asingeweza kula kwa amani, kwa sababu mawazo niliyokuwa nayo hayawezi kuondolewa kirahisi. Hata hivyo, alimshukuru rafiki yake kwa kumjali, kisha wakaondoka pamoja na kuelekea hotelini. Walipofika hotelini, watu walikuwa wanakula, wanacheka, maisha yakiendelea kama kawaida. Lakini kwa Loveness, mwili ulikuwa pale, lakini mawazo yalikuwa mbali sana. Alikaa kimya, akimtazama Salma, lakini akili yake ilikuwa ikipambana na maswali yasiyo na majibu. Salma alimwangalia kwa makini, kisha akamwambia kuwa hata sasa niko tayari kukusikiliza na kukupa ushauri kama rafiki. Loveness akaangalia mbali, macho yake yakianza kujawa na machozi taratibu.
Ndipo akamwambia Salma kwa sauti ya chini kuwa amwombe jambo moja tu, asimwambie mtu yeyote kazini. Akamweleza kuwa mume wake John ana mwanamke mwingine. Akamweleza kuwa hawakuanza leo, walikuwa na historia yao tangu zamani. Akasema kuwa hilo ndilo jambo linaloniumiza zaidi Salma, kwa sababu hakujua afanye nini. Akamwambia Salma kuwa siwezi kumlazimisha John anipende, ni moyo wake unaoamua. Ndipo akajiuliza kwa uchungu, yeye ana nini cha ziada au cha upungufu hadi apitie hali ile? Maneno yale yalikuwa mazito sana, hayakuweza kubaki ndani. Machozi yakaanza kutoka kidogo kidogo, kisha yakawa mengi zaidi. Watu waliokuwa hotelini walianza kumtazama kwa mshangao. Salma akamsogelea, akamfuta machozi, akamkumbatia kwa upole, akamwambia kuwa anaelewa maumivu yake na kwamba hakuna mwanamke anayestahili kupitia machungu yale.